Bwana akamwambia Samuel, hata lini utamlilia Sauli ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli? Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Bethlehemu, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Shuka mstari wa 6. Ikawa alipokuja Eliabu akasema, yamkini Masihi wa Bwana yuko hapa mbele zake. Lakini Bwana akamwambia Samuel, usiutazame uso wake wala urefu wa kimo chake, kwa maana mimi nimemkataa. Bwana angalii kama binadamu angaliavyo, maana wanadamu utazama sura ya nje, bali Bwana utazama moyo. Wangapi wanajishikia washindi asubuhi ya leo? Mwambie jirani yako ni leo sio kesho. Naye atampa mfalme wake nguvu na kuitukuza pembe ya masihi wake. Naomba kwenye mkutano wa leo Bwana itukuze pembe yako kwa jina la Yesu aliye hai. Bwana ifanye pembe yako isukume maadui kwa jina la Yesu aliye hai. Mimi ni mshindi katika Bwana. Sema amen, amen, amen. Unajua uzuri wa Daudi, alikuwa na mashujaa 30. Na kila shujaa alifanya mahali pake. Na hakuna ushujaa nje ya mafuta ya Roho Mtakatifu. So useme amina. Wangapi wanataka mwaka huu wawe mashujaa? Sasa sikiliza. Unajua huyu bwana alikuwa na mashujaa moja tu anainua shoka na huwa watu 800. Na wewe mwaka huu utafanya matendo makuu kwa jina la Yesu aliye hai. Semeni amina, upokee huo upako kwa jina la Yesu aliye hai. Pokea. 800 tu. Mtu mmoja anasimama anasema ushindi utatokea, na mkono wake ukaambatana na mkono wa Bwana. Naomba mwaka huu mkono wako uambatane na mkono wa Bwana. Tuyatende mambo makuu, mshangilie Yesu kama una amani. Nataka mseme wote, Roho wa Bwana juu yangu, maana amefanyaje? Sasa mwambie jirani yako leo unahitajika upokee hayo mafuta upya, ili ni wahubiri wanyenyekevu habari njema na kuendelea. Ukienda Matendo 10 ni pale anaposema habari za Yesu wa Nazareti, jinsi Mungu alivyomtia mafuta akaenda huku na huku akihubiri. Hiyo injili si imeshakolea? Haya, jamani, Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu, hatuwezi kufanya chochote pasipo kupakwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Wangapi wanataka wafanye mambo makuu? Naomba Bwana akupake mafuta kwa jina la Yesu. Hatutaweza kutimiza kusudi la Mungu pasipo kupakwa mafuta. Sikiliza, Biblia inasema Mungu akamwambia Samueli, utamlilia hata lini Sauli ikiwa amenikataa na mimi nimemkataa? Ndugu zangu, ngoja nikwambie, Mungu hatangulii kumwacha mtu. Binadamu ndiye anayetangulia kumwacha Mungu.